Kambi ya Marekani yaiva. Ile kambi ya Yanga kule Boston, Marekani sasa imeiva. Mabosi wa timu hiyo wapo kwenye hatua ya mwisho ya kushughulikia visa. Yanga inayohitaji pointi 3 tu kabla ya kutangaza mapema ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu, huku ikiwa imetinga fainali za Azam Sports Federation Cup itakayoumana na Coastal Union Julai 2 jijini Arusha, itaondoka kwenda Marekani kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Yanga inakwenda kuweka kambi hiyo baada ya ahadi kutoka kwa GSM ambaye aliwaahidi tangu mwaka jana kutokana na maandalizi mabaya ya kambi ya Morocco msimu uliopita. Hawataki kurudia makosa msimu huu, wameamua kujipanga mapema ili muda ukifika mambo yote yawe sawa. Jumatatu mastaa wote waliambiwa wawasilishe nyaraka zao za kusafiria kwa maandalizi ya kuomba visa katika ubalozi wa Marekani. Kwa maelezo, mchakato wake unachukua muda mrefu. Na nukuu, tumeambiwa tuwasilishe hati zetu zote ili kuanza maandalizi ya kutafutiwa visa, alisema mmoja wa wachezaji wa Yanga aliyeomba kuhifadhiwa jina lake. Mbali na Marekani ambao ni chaguo la kwanza la bilionea huyo wa Marekani, pia yapo machaguo mengine mawili ikiwemo Uturuki na Afrika, huku Saudi ikiwa pia kwenye orodha kama mambo yatakwama. Wakati huo huo, Yanga juzi Jumanne walimenyana na Friends Rangers kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Avic Town Kigamboni na kuibuka na ushindi wa mabao 8-0. Mabao ya Yanga kwenye mchezo huo yalifungwa na Yusuf Athomani ambaye alifunga mabao matatu, Heritier Makambo alifunga mabao mawili, Dennis Nkane alifunga mabao mawili na Fiston Mayele alifunga bao moja. Mchezo huo ulikuwa maalum kwa ajili ya kujiweka fiti tayari kwa ajili ya michezo iliyobaki, ambao wachezaji wanaocheza mchezo huo ni wale ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Mbali na mchezo huo, Yanga watacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja huo huo siku ya Jumamosi jioni.